Masanja Television, we do gospel.
Safari ya kukuletea kila kilicho bora kabisa bado inaendelea kutokea hapa Masanja TV. Jina langu naitwa Morris Mongonda, nikukaribisha sehemu hii ambayo ni bora kabisa kwa ajili ya kupata matukio mbalimbali yanayojihusisha ya injili, kisiasa, michezo, burudani na mambo mengine ambayo kimsingi unapata kutokea hapa kwetu. Nikwambie tunaweza kutufuatilia moja kwa moja kupitia kwenye mitandao yetu ya kijamii, tunapatikana kama Masanja__ TV Instagram, lakini Facebook pamoja na Twitter kama Masanja TV. Bila kusahau unaweza kutucheck hapa hapa na kutufuatilia kwenye YouTube channel yako kwenye simu yako ya mkononi kama Masanja TV. Bila kusahau kusubscribe ili uweze kuhakikisha unapata matukio yote muhimu kabisa. Leo bwana, nimekuja kutembelea katika moja kati ya maduka makubwa sana Tanzania yanayojihusisha na masuala ya vitu vya ndani. Yaani unapokuwa umekwenda kuishi kwenye nyumba yako ama kufika kwenye nyumba yako alafu nyumba inakuwa haina kitu kabisa, hawa bwana ndio wanahusika kuweza kuhakikisha na kupambia nyumba yako kuanzia nje mpaka ndani, kwa maana ya vitanda, sijui mazuria, sijui vikombe, sijui glasi, sijui vitu gani, chochote kinachohusiana na nyumba, hawa ndio jibu pekee. Wanaitwa Elishadai Shopping Center. Na hapa nimekuja kutembelea kuweza kupiga story na moja kati ya mdau, na yeye atajitambulisha majina yake, lakini zaidi ataweza kutuambia vitu gani vinapatikana kutokea hapa. Mzee, mambo vipi?
Bwana poa bro. Kwa majina anaitwa Samuel Fadhili, yani mmoja afanya kazi hapa Elishadai Shopping Company Limited. Ya shopping hii hapa imekaa ipo Kariakoo, mtaa Livingstone na Mchikichi. Mahali hapa bwana ni sehemu pekee ambayo wewe unapata vitu vyako vya ndani, kama brother alivyokwisha kusema kwamba hapa vitu vyote vya nyumbani vinapatikana. Kwa maana kwamba utakuwa na furniture, kuna vyombo, kuna mapazia, mapambo kama unavyoona hapa. Vitu vizuri vyote, vessels kama unahitaji, vyote vinapatikana hapa. Labda tu kwa ajili ya mteja wetu anayetusikiliza na kutupata ni kwamba vitu vyetu na utofauti wetu ni kwamba bidhaa zetu ni nzuri sana, halafu zinakuwa bei rahisi. Unajua, unakuwa na kitu kizuri halafu kwa bei nzuri. Mimi nina maana kitu kinakuwa, mtu anahitaji kitu kizuri, sio kwamba inakuwa bei kubwa, not, inakuwa ni bei rahisi kabisa, mtu ambao kwa mtu wa chini anaweza kununua kitu, anafanya shopping hapa, anapata kitu anachokihitaji kwa bei rahisi. Yes, ndio tunavyokuwa.
Okay, umesikia kutoka kwa mdau hapa anakuambia vitu vya hapa ni bei rahisi kabisa. Kwa hiyo unaweza kutembelea Elishadai Shopping Center. Yenyewe inapatikana wapi kwa mtu ambaye afahamu? Mimi nafahamu ni Kariakoo, lakini kuna watu wanapita Kariakoo mitaa, sio wajuzi sana wa mitaa ya hapa.
Okay, kwa hapa Kariakoo hii branch, tuna branch nyingi, lakini kwa hapa Kariakoo ni kwamba tupo mtaa Livingstone na Mchikichi. Kwa mtu mkazi yote kila kona ya Dar es Salaam, kwamba wewe ukifika Kariakoo mtaa unaitwa Livingstone na Mchikichi. Mahali hapa bwana, labda kwa yule mtu ajui mitaa, labda tumtajie namba ya simu, inaweza kuwa virahisi kutupata ni 0659860365. Hiyo ni namba pekee, namba ya ofisi. Muda wote tunakuwepo wazi kuanzia saa 2 mpaka saa 12 jioni. Yes.
Okay. Kuna mwingine yuko mkoani anataka kufahamu, hivi nikitaka kuagiza kitu kutoka Elishadai Shopping Center nina vipataje na utaratibu ukoje? Kuna kutumiwa ama mna branches ambazo ziko mikoani?
Yeah, ipo hivi kwa mikoani, hasa wakazi wa Morogoro tuna branch pale. Ina maana kama unahitaji kitu kutoka Elishadai, branch yetu ipo Morogoro, barabara ya 10 pale. Kwa mkazi wa Dodoma pia ipo branch, jengo la Kia House pale tunapatikana. Yeah.
Okay, umetaja branches ama umetaja branches za mikoa miwili, lakini kuna mikoa mingi hapa Tanzania. Utaratibu wa hao watu wengine kupata vitu kutoka kwenu, kwa sababu kuna mwingine anatamani au natamani nikanunue zuria pale Elishadai Shopping Center, napataje? Na utaratibu wa kutuma na nini ukoje?
Utaratibu wa kutuma upo, ina maana kwa mteja anayetufuatilia anayetujua ni kwamba anahitaji kitu chochote, wewe unatuma labda namba ya simu, atuma pesa. Delivery tunafanya kama kawaida, mzigo unakufikia bila wasiwasi kabisa. Yaani mzigo unaotaka wewe ndio tunakutumia. Ya, hiyo haina usumbufu, haina shida. Wewe ina maana uko sehemu gani? Na inategemea unataka nini. Kitu kizuri unakipata, kinakufikia mara popote ulipo. Labda tu kwa kuaminisha wateja wetu kwamba hatujawahi kukosea. Mtu unavyomtumia mzigo na anasema bwana kitu kilifika kizuri, kama ni cha kupasuka tunaweka mazingira mazuri, tunahakikisha hakipasuki, kinamfikia mteja kama alivyokusudia. Yes, tuko vizuri.
Okay, kuna mwingine muonekano unaweza ukamtisha. Wewe unaona namna duka lilivyo kubwa, uzuri wa vitu vilivyopo ndani yake. Kuna mwingine anapita tu nje anaangalia kwenye vioo hivi anaona da, humu sinaweza kusikia vitu 800,000 humu. Vipi kwenye upande wa gharama ikoje kwa Elishadai Shopping Center?
Kwa hapa Elishadai gharama zetu ziko nafuu. Mtu anapokuwa na, tumejaribu kutengeneza mazingira mazuri zaidi Sio kwa ajili ya bei kubwa, hapana. Tumetengeneza tu mazingira mazuri kwa sababu vitu tunavyoviuza ni vizuri. Lese si tuna maua, tuna veso. Hatuwezi kuweka vitu sehemu mbaya kwa sababu mtu atakuja aogope, atakuja angalie jengo hivi, anaangalia sasa hapa vitu hapa, mtu anaweza kaa anafikiria. Lakini kikawaida tu ni kwamba kwa mteja mpya anayefikiria kabisa tofauti kwamba Elishadai ni gharama kubwa, noti sio hivyo. Elishadai ni sehemu pekee unafanya shopping yako kwa bei rahisi kabisa. Haliwezi amini, unaweza kaja na 5,000, 2,000 unapata kitu. Tunazo bidhaa za kufanyia usafi chooni, unaona. Hadi 2,000 inauzwa, unakuja unachukua dawa zako ya fresh na unasafisha choo chako kinanukia safi kwa shilingi 2,000. Just imagine. Hakuna shopping ya bei rahisi kama Elishadai bro. Yeah.
Usiishi kwa stress ese. Yaani usiishi kwa maisha ya kuogopa vitu. Jaribu. Unajua anayejaribu ni mtu ambaye anaweza akapata kirahisi alafu akashangaa nimekipataje. Kwa maana ya usiogope duka na ukubwa wake. Elishadai ukiangalia kwa nje unaweza kusema du, mimi sistahili kufaa ama kuingia, lakini kumbe umeshaambiwa kuna vitu mpaka vya shilingi 2000. Unashindwaje kufika kwa mfano? Okay, neno lako la mwisho kwa mteja ambaye anakutazama kutokea Masanja TV sasa hivi. Maana kuna watu ambao wanakutazama kutokea ndani ya mipaka ya Tanzania, nikizungumzia Morogoro, Arusha, Moshi, lakini kuna nje ya mipaka ya Tanzania, tunazungumzia Kenya, Marekani, kuna watu wako US sasa hivi wanatuangalia. Unamwambia nini ambaye anatutazama kutokea hapa Masanja TV kama mteja wa Elishadai Shopping Center?
Ya cha kuambia tu ni kwamba wateja wetu tunawapenda sana, na kila yeyote anayefikiria kuja mahali hapa tunamkaribisha sana, afate, aje achukue kitu anachokihitaji kwa bei rahisi, kana kwamba kitu kingine cha kipekee kiko hivi. Mfano mtu anaweza kaa anahitaji kitu, ataka nifanye shopping, let's say nyumbani kwake anahitaji mapazia seti 6, alafu na yeye kabisa kipindi hicho ana hela kidogo tu labda ya seti 3. Sisi kwa yani hapa ni kwa upendeleo wa yani wa usiokuwa wa kawaida, ni kwamba yule mteja tunamruhusu analipia bidhaa kwa awamu. Let's say hapo unanielewa, ni kwamba mtu analipia kwa awamu. Mfano analipia seti 3 kwa ajili ya maana sisi tuna utaratibu wa kila mwezi au baada ya wiki 2 tuna mzigo mpya tunaingiza. Mtu anaweza kaja hapa kufanya window shopping akaona kitu kizuri, lakini ile bei akasema labda mimi nataka, mimi bajeti yangu haijaniruhusu sana, afanyeje? Labda akisema aende nyumbani, akija kurudi ile kitu kizuri alichokuwa amekiona hakikuti, kwa maana kwamba kimeisha. Lakini sisi tunampa upendeleo wa hali ya juu, tunamwambia kwamba analipia kwa awamu. Ile kitu alichokikuta analipia labda kama anataka seti 6 analipa seti 3. Zile seti 3 zingine atakuja alipe siku nyingine pale hela atakayokuwa amekamilisha.
Okay.
Unaona? Unaona hicho pia ni kitu ambacho mteja kinamfanya apendezeshe nyumba yake kwa gharama, yani haimuumizi sana. Unaona? Maana kama umemruhusu mteja amelipa kwa awamu kitu ambacho anakihitaji, hadi anapata kitu kizuri anachokitaka, tunamtunzia, tunamwekea vizuri, mzigo wake anaupata. Yes, na maisha yanaendelea.
Sawa. Umetoka kumsikiliza hapo bwana mkubwa akiwa anazungumzia kuhusiana na Elishadai Shopping Center. Sasa nilikuwa nataka nikuonyeshe kitu. Bro, tafadhali naomba taulo hapo moja. Nitafutie taulo moja. Dada, nitafutie taulo moja kubwa hapo nimwambie. Unajua ukifika hapa ni sehemu ambapo utapata hitaji la maisha yako ya ndani kabisa kwenye nyumba yako. So hakikisha unafika Elishadai Shopping Center kuweza kuhakikisha unapata vitu vizuri. Sasa nilikuwa nataka nirushie tu, rusha tu. Rusha tu. Yes. Wanaume unatumia taulo mpaka linakuwa jeusi. Umeona hii nayo ipo hapa. Elishadai, si ndio?
Ipo hii hapo bei rahisi kweli, huwezi amini, 15,000.
Hii yenyewe inasimamaje mzee?
Inakuwa taulo la kibaba baba afu kwa bei rahisi. Na hizi sasa zinakuwepo za aina tofauti. Umeona orange, tunazo nyeupe za hotelini. Mtu anakuta na anataka labda jengo lake ana hoteli, anataka vitu vya hotelini hajapata kabisa. Anajiuliza anzie wapi aishie wapi. Lakini sisi Elishadai tumekusanya vitu vyote. Huyo mtu anataka mataulo anapata mataulo, mataulo meupe safi size zote. Size kubwa mpaka size ndogo. Tuna mashuka pia, mashuka ya hotelini meupe safi, matirio mazuri toka Dubai, Pakistan. Mapazi, yani vitu vizuri. Yani huwezi amini bei rahisi kama brother anavyokuambia. Yani kitu hiki hapa ni kwamba mteja tu afike mahali hapa ajione, pengine akasema hawa watu wala kwenye media tu wana promote, not sio hivyo. Kitu kiko really kabisa. Wafike tu madukani kwetu watembelee. Yeah.
Okay, umeambiwa ufike dukani kwetu Elishadai Shopping Center kuweza kutembelea na kuweza kuhakikisha unaondoka na kitu chako kilicho bora kabisa na kizuri kwa ajili ya nyumba yako na maisha yako kwa ujumla. Maana kuna vikombe, kuna sahani, kuna vitu vyote, kuna hotpot, chochote kinachohusiana na nyumba.
Vyote viko hapa. Okay, kufikia hapa mimi sina la ziada. Jina langu naitwa Maurice Mangonda, nimshukuru sana kweli Thiamoni kwa kuweza kuhakikisha chochote kilichokuwa kikifanyika hapa na ndugu yangu huyu wa Elishadai Shopping Center kimefanyika katika ubora kabisa na uzuri. Nikushukuru wewe ambaye pia umefanyika rafiki na mwanafamilia wa Masanja TV ambaye tayari umekwisha kutufollow kwenye Instagram account yetu kama masanja__tv, lakini pia wewe tayari ambaye umekwisha kusubscribe kwenye account yetu ya YouTube kama Masanja TV. Na niseme asante kwa wewe ambaye tayari umekwisha kuclick hiyo kengele hapo, yani kwa ajili ya kupata notification zote. Facebook pamoja na Twitter tunapatikana kama Masanja TV. Mungu akubariki, uwe na siku njema. Mimi kufikia hapa sina la ziada. Inaitwa Elishadai Shopping Center, moja kati ya maduka makubwa sana Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi naondoka na hii hapa kwa siku ya leo. Mungu akubariki na uwe na siku njema. Amoni.
Masanja Television, we do gospel.